Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine tena nimekuja nikuletee neno la uzima. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Francis Mwaifuge, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Sauti ya Ukombozi kwa watu wote. Watu wote namaanisha na wewe unayenisikiliza unastahili kukombolewa kabisa kwa damu ya Yesu aliyemwaga pale msalabani. Leo tena nataka tujifunze neno la Mungu, na ujumbe wangu leo unasema Mungu ndani ya wanadamu duniani. Mungu ndani ya wanadamu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba msikilizaji wangu uwe makini, ninaamini kwa kupitia ujumbe huu kuna jambo litatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndani ya wanadamu duniani. Tangu mwanzo kabisa Mungu alimleta mwanadamu wa kwanza duniani, na Mungu wa mbinguni akammilikisha mwanadamu yule wa kwanza duniani vitu vyote vilivyokuwepo katika ulimwengu huu. Alikuwa amemilikishwa mwanadamu. Kwa mfano, nitasoma kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa wa Biblia, Mwanzo kabisa wa Biblia sura ya kwanza na ule mstari wa 26. Ukumbuke nazungumza kwa habari ya Mungu ndani ya wanadamu waliopo duniani. Biblia inasema hivi, mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona kabisa Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake, na alipomuumba amemweka duniani. Amemweka duniani, anasema kwamba akawabarikia. Amemweka duniani akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Lakini sio hivyo tu, amewapa amri ya kutawala anga, kutawala nchi, kutawala bahari, vitu vyote vilivyopo katika dunia, vilivyopo katika anga, vilivyopo katika ardhi, vilivyopo katika maji. Mungu amempa huyu mwanadamu ili kwamba avitawale. Kwa namna nyingine, huyu mwanadamu aliyeumbwa na Mungu alikuwa ndiyo Mungu wa dunia hii. Huyu mwanadamu alipoumbwa na Mungu alikuwa ndiyo Mungu wa dunia hii. Sasa ukiangalia kwenye Biblia utaona ugomvi wa shetani na Mungu ni kwamba shetani alikuwa anataka awe juu ya Mungu. Shetani alikuwa anataka yeye awe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alikuwa anataka yeye awe Mungu kabisa. Yaani amwasi Mungu ili yeye awe Mungu. Huo ndio ulikuwa ugomvi mkubwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sasa, ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 14. Isaya 14 na ule mstari wake wa 12, Biblia inasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa. Hapa anayezungumzwa aliyeanguka ni shetani. Ukisoma ule mstari wa 13 anasema hivi: nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza kuona huyu shetani mwenyewe sasa hapa anasema kwamba moyoni mwake kwamba nitapanda mpaka mbinguni, nitafanana na aliye juu, nitaweka kiti changu kiwe juu. Kwa shetani alikuwa anataka afanane na Mungu. Shetani alikuwa anataka yeye shetani afanane na Mungu. Na Biblia hapa inasema kwamba utashushwa. Ina maana shetani aliangushwa. Kilichomwangusha shetani kule mbinguni ni kwa sababu tu anataka achukue ule utukufu wa Mungu. Anataka achukue ile nafasi ya Mungu. Anataka kuibeba ile nafasi ya Mungu. Yaani yeye akawe Mungu pale juu. Hiki ndicho Biblia inasema sasa kwenye kitabu, ukisoma sasa kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sasa. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na ule mstari wa 7. Anasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule nyoka mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyia ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sasa hapa tunaona huyu shetani ambaye alitaka kujiinua awe kama Mungu. Anasema nitafanana na yeye aliye juu, nitachukua kitu changu nikiweke pale juu. Mungu sasa akamtupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamtupa hata nchi. Hapa tunaona kwenye kitabu cha Isaya anasema kwamba utakatwa, utatupwa mpaka pande za mwisho za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Pande za mwisho za shimo. Lakini utashushwa mpaka kuzimu. Kwenye ule mstari wa 15, utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Alikuwa anataka kwenda juu, Mungu anasema utashushwa mpaka pande. Kwa shetani akatupwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akatupwa kutoka mbinguni, sasa akatupwa duniani. Huku duniani alikotupwa, na ugomvi wa shetani sana, shida yake yeye ni kwamba anataka awe Mungu. Alipokuja duniani akamkuta Mungu mwingine. Na bado sasa ana wivu, lengo lake yeye ni atawale, lengo lake yeye awe Mungu. Alipokuja anamkuta mwanadamu sasa ambaye amemilikishwa, amekuwa ni Mungu wa dunia hii. Na alipomdanganya huyu mwanadamu, akachukua ule uungu ambao ulikuwa ndani ya mwanadamu akaubeba yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomdanganya tu mwanadamu, ule uungu ambao Mungu alikuwa ameuweka ndani yake. Utaona ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo pale, unaona Adamu alikuwa na mamlaka. Adamu alikuwa na nguvu. Adamu alikuwa na kinywa cha kusema. Alikuwa akisema kitu ndivyo kinavyokuwa. Na hivi ndivyo ilivyo mwana wa Mungu alivyo. Kwamba mwana wa Mungu aliye na Mungu sawasawa, inatakiwa akisema kitu kiwe vile vile. Mtu aliyemwamini Kristo, mtu aliyeokoka, inatakiwa awe na kinywa chenye mamlaka, ili chochote anachokizungumza, chochote anachokisema kinakuwa vile. Ndivyo Adamu alivyokuwa. Kisoma tena kwenye kitabu kile cha Mwanzo tena, kwenye kile kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili, tasoma ule mstari wa 7. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu.
Aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa na kufaa kuliwa, na mti wa uzima katika bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu amemuumba mtu kwa mfano wake, akamweka kwenye bustani. Lakini utaona Mungu anamletea hata wanyama ili aone, Biblia inasema kwamba ili aone jinsi atakavyowaita. Na kila ambalo Adamu alitoa jina likawa ndio jina la huyo mnyama. Kila jina ambalo Adamu alikuwa anatoa likawa hivyo. Hakuna mnyama alipinga kwamba mimi jina ulionipa Adamu, hapana. Kwa sababu Adamu alikuwa na mamlaka, alikuwa ndio Mungu duniani. Adamu alikuwa ndio Mungu duniani. Na shetani alipokuja, aliposhushwa kutoka mbinguni, akatupwa kuzimu, akaja duniani huku, alipoona mwanadamu ni Mungu tena huku, ikabidi aanze kuuwinda tena. Kama ambavyo alikuwa anawinda mbinguni ule uungu, ndivyo ambavyo alipokuwa duniani akaanza kuuwinda. Anamfuata mwanamke. Utaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, anamfuata mwanamke. Biblia inasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Anajaribu kumtenga mwanamke. Anatafuta nini? Shida yake ni kwamba anataka ile mamlaka waliopewa na Mungu, ile nguvu waliopewa na Mungu, ule uweza, ule uungu waliopewa na Mungu aunyang'anye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu unayenisikiliza, sikiliza nikwambie kwamba ndani yako kama umemwamini Yesu, tayari kuna Roho wa Mungu unakuwa unampokea ndani yako. Huyo Roho wa Mungu ni Mungu kabisa. Kwa kunakuwa na mamlaka ndani yako ya kiungu ambayo inakuwa iko ndani yako, na kazi ya shetani ni kufanya vita na wewe, kukutoa kwenye ile neema ambayo umeipata ya wokovu, kwenye ile neema ya uzima uliyoipata. Akikutoa anaanza kutawala. Maisha yako yanaanza kuwa yamejaa hofu, maisha yako yanaanza kujaa mashaka, maisha yako yanaanza kuwa na maisha ya wasiwasi. Kwa nini? Umepoteza ule uungu. Adam alipopoteza ule uungu, ule ujasiri ambao Mungu alikuwa ameweka ndani yake, alipoupoteza tu, Biblia inasema akajificha. Akajificha. Kuna wakati utaanza kujificha, kuna wakati utaanza kuwa ni mtu wa mashaka kwa sababu umepoteza kitu cha Mungu kilichopo ndani. Hapa anasema nyoka alikuwa mwerevu, anamfuata mwanamke, ati Bwana Mungu ndivyo alivyosema kwamba msile matunda yote ya miti ya bustani. Mwanamke anasema hapana, ametuambia tu mti mti ule wa ujuzi wa mema, ule mti ndio tusile. Lakini kumbe shetani hapo anatafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaanza kutafuta kwa kufanya ukaribu au urafiki na wewe. Shetani anatafuta njia. Hapa amegundua Adam yuko kwingine, Eva yuko kwingine. Ni vibaya sana kujitenga na uwepo wa Bwana. Ni vibaya sana kujitenga na mtu aliyepewa maelekezo na Mungu kuhusu maisha yako. Kwa sababu Mungu alikuwa anazungumza na Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa anazungumza na Adamu. Kwa Eva ilimpasa akae karibu sana na mumewe. Ilimpasa akae karibu sana na huyu ambaye amepewa maelekezo, kwa sababu maono yote ya maisha alikuwa amepewa Adamu. Kwa Eva ilitakiwa aendelee kumfuata. Ni vibaya sana unapokuwa uko chini ya kanisa alafu haufuati maelekezo ya mchungaji wako anayekuongoza. Utajikuta unaenda mahali ambapo shetani anakusemesha na utakuwa hauna majibu sahihi ya kumjibu shetani ili umshinde. Kwa sababu majibu sahihi alikuwa nayo Adamu. Adamu ndo alipewa maelekezo kuhusu bustani, kuhusu yale matunda. Sasa huyu Eva ambaye amewekwa karibu na Adamu akajitenga na Adamu, tayari shetani akapata mlango. Akapata mlango wa kwanza kumsemesha, na kadri anavyozidi kumsemesha Eva ana majibu sahihi. Haleluya. Utakosa majibu sahihi unapokaa mbali na aliyebeba maono ya kukufikisha mbali. Utakosa majibu sahihi shetani anapokujia na wewe umekaa mbali na mtu aliyebeba maono kukuongoza, aliyebeba maono kukuelekeza, aliyebeba maono kukupeleka mahali penye baraka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini shetani anatafuta uungu? Ndugu yangu, Mungu alikusudia mwanadamu awe ndio mtawala wa dunia. Lakini shetani sasa hivi ndio anafahamika kwamba ndo anayetawala dunia. Lakini Yesu Kristo bado Alikuja tena. Mungu alipoona ile nafasi ya mwanadamu imenyang'anywa, ikabidi Mungu amtume mwanawe mwingine tena. Akamtuma Yesu Kristo aje ulimwenguni aukomboe ulimwengu. Na Yesu kwa utii na unyenyekevu mkubwa akaja duniani. Aliacha makao huko mbinguni akaja duniani. Na alipokuja duniani akafanya linalompasa, akamnyang'anya shetani ile mamlaka tena. Kwa ule uungu ambao shetani alimnyang'anya Adamu, na Yesu Kristo naye alipokuja akamnyang'anya shetani. Sasa hivi habari njema nilionayo wewe unayenisikiliza, kwamba ile nguvu ya uungu, ile nguvu ambayo mwanadamu alipoteza, ile mamlaka ambayo mwanadamu alipoteza, ile mamlaka Yesu amemnyang'anya shetani, na Yesu anayo yeye sasa. Na ukienda kwa Yesu, Yesu anakupa hiyo mamlaka. Mamlaka ya kumshinda shetani, mamlaka ya kushinda magonjwa, mamlaka ya kushinda balaa. Kwa hiyo ukimpokea Yesu Kristo unakuwa Mungu unayetembea duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwamini Yesu Kristo unakuwa Mungu anayetembea duniani. Una mamlaka juu ya magonjwa, una mamlaka juu ya uovu wa shetani, una mamlaka juu ya wachawi. Kila utakachokuwa unakisema ndivyo kitakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila utakachokuwa unakitamka, kwa sababu Mungu anakaa ndani yako. Kwa uitwe nani? Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi, mtu unanishangaa. Yupo mtu ananishangaa, sasa wewe mtu utakuweje Mungu? Utakuweje Mungu? Ni Mungu yeye amesema. Mungu yeye ndo amesema kwamba kikawaida kwamba ukizaliwa na Mungu utaitwa Mungu. Utakuwa ni Mungu mdogo. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi ya 82, Zaburi ya 82, Zaburi ya 82 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Mungu anasema mimi nimesema ninyi ndinyi miungu, ninyi ndinyi miungu. Mungu amesema kwamba sisi ni miungu. Ni miungu kwa kuwa tu wengi, lakini akiwa mmoja anakuwa ni Mungu anatembea, ni Mungu anaishi. Sikiliza unayenisikiliza na unayenitazama. Siku zote unahangaika na mtafuta Mungu. Mungu yuko ndani ya watu. Mungu anaishi ndani ya watu. Kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kumjua mtu aliyembeba Mungu, ambaye huyo Mungu aliye ndani ya mtu anaweza kukufikisha mahali penye baraka unayoitafuta ni ufahamu. Na ukifanikiwa kumjua mtu aliyembeba Mungu, ambaye Mungu aliye ndani yake anaweza kupeleka kwenye baraka yako, tayari umefanikiwa. Maandiko yanasema muaminini Mungu ndipo mtakapothibitika, waaminini manabii wake ndipo mtakapofanikiwa. Pamoja na kwamba unamwamini Mungu, lakini kuna watumishi ambao Mungu amewachagua. Kuna watu ambao Mungu amewachagua ili waweze kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba alikuwepo Mungu, lakini bado Yoshua alikuwepo kwa ajili ya kuwavusha watu. Haleluya. Kwa Mungu anatembea na Joshua, Mungu anazungumza na Joshua ili watu wavuke kutoka kwenye matatizo, wavuke kutoka kwenye balaa, wavuke kutoka kwenye magonjwa, waende mahali kwenye baraka zao. Mpendwa, ukimpokea Yesu Kristo, Roho wa Mungu anakuja anakaa ndani yako. Na Roho wa Mungu akiisha kukaa ndani yako, wewe unakuwa ni Mungu unayetembea. Haujanielewa? Lakini ninakuelekea, naamini kabisa utaelewa hiki ninachokiongea. Kuna vitu unaweza kuvifanya ukiwa na Yesu Kristo ambavyo kwa kawaida mtu wa kawaida, binadamu wa kawaida hawezi kuvifanya vitu vya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umevifanya kwa kuongozwa na Mungu mwenyewe. Unaweza ukaomba jambo fulani likatendeka, sio wewe sasa, aliyefanya ni Mungu aliye ndani yako. Mungu anaishi ndani ya wanadamu. Na shetani alilijua kabisa kwamba huyu Adamu ni Mungu duniani. Sasa nawezeje nikampindua huyu ili mimi niwe Mungu afu yeye awe mtumwa? Watu wengi leo walikuwa wana mamlaka, wamemwamini Kristo, wana nguvu ya Mungu, wana uwezo wa Mungu. Walipokiuka tu na kuiacha sheria ya Mungu, ule uungu ukafutika ndani yao. Leo wamejaa mashaka, leo wamejaa hofu, leo wamejaa wasiwasi. Lakini ukimwamini Yesu Kristo, ukakaa ndani ya neno lake, Mungu anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niendelee kidogo, tusome kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3. Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza, sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu. Sio kuitwa tu, sio kuitwa, la, ipo pale ambapo tunaitwa wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Anasema kwamba tunaitwa wana wa Mungu. Ni pendo la namna gani kwamba tuitwe wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Kwamba sio wanatuita tu, lakini ndio sisi wana wa Mungu, ndio sisi tuliomwamini Yesu Kristo, tunaompenda Yesu Kristo, tuliompokea Yesu Kristo, tunaoishi katika sheria ya Yesu Kristo, tunaitwa wana wa Mungu. Na ukiwa mwana wa Mungu, wewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mwana wa paka, wewe ni paka. Ukiwa mwana wa ng'ombe, wewe ni ng'ombe mdogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko nayapenda na nayafurahia. Tazameni ni pendo la namna gani? Pendo la namna gani? Kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Yaani kwamba tunaitwa wana wa Mungu. Alafu ndo Mungu kweli ni baba kwetu, sisi ni wana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko nje ya wokovu, ndugu yangu, utakuwa unachelewa. Kama bado hujamwamini Kristo na hujampokea Kristo, utakuwa unachelewa. Kwa maana ni upendo. Wewe ni mwana wa Mungu. Anasubutuje mwanga? Umesimama kwenye mapenzi, umesimama kwenye kusudi la Mungu. Anasubutuje mchawi kukuloga? Sikiliza, pengine umeokoka au umemwamini Yesu, lakini kuna shida unapitia. Usiwe na wasiwasi. Kinachokupasa wewe ni kushika tu sheria za neno la Mungu. Omba sana, pambana sana, usiache maombi. Omba sana ukiwa na Yesu Kristo. Wewe omba sana, kwa sababu tukiwa ndani ya Mungu silaha yetu sana ni kinywa. Kwa sababu baba yetu jinsi alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Mungu alivyo ndivyo Mungu alikuwa anaumba. Kama Mungu anaumba kila kitu kwa kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu Mungu alichokuwa anakiumba, anakiumba kwa kusema. Na wewe ukishaokoka usikae mbali na maombi, usikae mbali na neno la Mungu. Tayari unakuwa ni Mungu, unatembea. Hata wachawi wanapokuja ili wakuloge, wanakuja kumloga Mungu. Sasa je, watafanikiwa? Watu wanaokuja kumloga Mungu, Mungu anakaa ndani yako. Labda usome maandiko. Naongea na wewe ambaye pengine unakwenda kanisani na unarudi. Nazungumza na wewe ambaye unajua kabisa unayo Biblia nyumbani. Na pengine wewe ambaye hujaokoka sasa ndio nakwambia utoke huko uingie huku. Huku yuko Mungu. Huku tunaishi na Mungu. Ile mamlaka ambayo Adamu aliipoteza, Yesu ameichukua. Anayo yeye. Biblia inasema, na huu ndio ushuhuda tulionao kwake, ya kwamba Mungu alitupa uzima, na uzima huu uko ndani ya mwanaye Kristo. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Mungu alitupa uzima, lakini uzima huu uko ndani ya Yesu. Uzima ulikuwepo tangu mwanzo mwanadamu anaumbwa. Kulikuwa na uzima, hakuwepo na mauti, hakuwepo na magonjwa, hakuwepo na balaa. Mauti imeingia baada ya mwanadamu kufungua mlango wa shetani kuingia. Kwa mahali ambapo shetani hayupo, haipo mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mauti ilikuwa haiwezi kuwepo mahali ambapo shetani, mauti ilikuwa haipo. Shetani alipopata mlango wa kuingia, mauti ikaingia. Kwa hiyo sasa Mungu ikampasa amtume mwanae Yesu Kristo aje amnyang'anye shetani tena ile mamlaka. Kwa Yesu Kristo anayo hiyo mamlaka. Biblia sasa ndio inasema, na huu ndio ushuhuda tulionao kwake, kwamba Mungu alitupa uzima na uzima uko ndani ya Kristo. Yeye aliye na Kristo ana huo uzima. Kwa kama una Yesu Kristo, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama una Kristo, maanake uzima haupo. Hata ukiwa na uzima ni uzima wa mashaka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi sana. Naongea Mungu ninayeishi duniani. Naongea mimi ni mwana wa Mungu ambaye niko duniani. Nikisema nasema yale ambayo ilipasa Baba aseme. Yesu anasema kabisa kwamba kila anachokifanya ni kile Baba anapenda. Kwa ukiwa mwana wa Mungu utafanya yale ambayo Baba yako Yani Mungu anapenda ufanye. Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 15. Maneno haya mimi yananishangaza kila ninapoyasoma na yashangaa sana, na naona kumbe sisi ni viumbe vya tofauti tunaishi ila bila kujijua. Yohana 15 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Yani Yesu anasema yeye ni mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliyowaambia. Kumbe neno la Mungu linamfanya maisha ya mtu yawe safi. Mtu anakuwa safi. Anasema nyie mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno niliyowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatusisitiza tukae sisi tukae ndani ya Yesu. Sisi Yesu anasisitiza tukae ndani ya Yesu na yeye Yesu akae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbuke Yesu yuko ndani ya Baba na Yesu anatusisitiza sisi tukae ndani yake na yeye yuko ndani ya Mungu. Kwa tunakuja kupata jibu kwamba sisi ni Mungu tunaoishi. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo uzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba akaaye ndani ya Yesu na Yesu akikaa ndani yake, huyo mtu uzaa sana. Unapokaa ndani ya Yesu unazaa sana. Hakuna jambo ambalo litakusumbua, hakuna jambo litakalokutesa. Ziki yako ni ya muda tu, lakini kaa ndani ya Yesu, Yesu akae ndani yako, Mungu akae ndani ya Yesu, wote mnakuwa mko pamoja. Ina maana unakuwa ni Mungu naishi. Ukimtafuta Mungu kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye mashimo, hutampata. Mungu anakaa ndani ya watu. Anza kuomba Mungu akuonyeshe majibu yako yanatoka kwa mtu yupi ambaye amembeba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda maandiko haya, anasema hivi: mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu hukusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tukae ndani ya Yesu, Yesu akae ndani yetu, tuombe lolote tutatendewa, lolote. Sasa mtu akae ndani ya Yesu ndio anataka aombe. Mtu kushika neno la Mungu hataki, ila anataka kuomba. Anataka aombe apewe, lakini anasema hapa, anasema kwamba mtu ukikaa ndani yangu, mimi nikakaa ndani yako, ukazishika amri zangu, omba unalotaka. Omba unalotaka utatendewa. Unaomba ukiwa unakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari ule wa 8, hivyo atukuzwe Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, ninyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Yesu amezishika amri za Baba yake, amekaa katika pendo la Baba yake, na anatusisitiza sisi tena tukae katika pendo la Yesu, tuzishike amri za Yesu, Yesu akae ndani yetu na Yesu yeye amekaa ndani ya Mungu. Ina maana Yesu akikaa ndani yetu na Yesu amekaa ndani ya Mungu, sisi tunakuwa ni Mungu. Tunaweza kuhukumu kama Mungu, tunaweza kusema kama Mungu, tunaweza kutamka kama Mungu, tunaweza kuomba kama Mungu, tunaweza kusema kama Mungu anavyosema. Haleluya. Kuna watu wamebeba majibu ya maisha yako. Kuna watumishi wa Mungu unawadharau, wamebeba majibu ya maisha yako. Kwa nini Mungu anakaa ndani yake?
Mungu anakaa ndani yao. Unapolishika neno la Mungu, Mungu anakuja kukaa ndani yako. Kwa kumbe sisi tunaishi ni miungu. Anasema ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Ni miungu, sisi ni miungu. Mungu anakaa ndani yetu. Mungu anaishi ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Ukisoma tena kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 16. Anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sisi ni hekalu la Mungu. Mungu anakaa ndani yetu. Sasa kama Mungu anakaa ndani yetu, sisi ni wakina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu anakaa ndani yako, kikubwa tu ni kumpokea Yesu. Yesu aje kufanya makao kwako, anakaa ndani. Anakaa, anasema kwamba amjui jamani, amjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Roho wa Mungu ndio Mungu mwenyewe. Tukizungumza kwa habari ya Roho wa Mungu ndio Mungu mwenyewe. Sasa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Anapokaa ndani yetu, kwa wewe kupenda kulisoma neno la Mungu, kupenda kuishi maisha ya maombi, tamaa ya dhambi inatoweka, tamaa ya uovu inatoweka, tamaa ya mali inatoweka, tamaa ya zinaa inatoweka. Kwa nini? Roho wa Mungu anakaa ndani. Roho wa Mungu anakaa ndani. Yeye ndio anatusaidia. Huyo Roho wa Mungu ndio msaidizi wa kutusaidia na mambo yote. Anakaa ndani yetu. Roho wa Mungu akikaa ndani yetu, sisi ni Mungu tunaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema ule mstari wa 17, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndio ninyi. Sasa jiulize, je, unaishi katika maisha matakatifu? Je, unaishi katika maisha ya kumwabudu Mungu? Je, unaishi katika maisha ya mapenzi ya Mungu? Hapo ndipo ambapo adui anapokuja ili ya kuharibu wewe, anaharibu hekalu la Mungu, anaharibu nyumba ya Mungu. Kwa Mungu anasema mtu akisubutu kukuharibu wewe ambaye ndio hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyu. Kwa tuna ujasiri ya kusema kwamba hatulogwi, hatulogeki, hauwezi karusha mishale ikatumaliza. Kwa nini? Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Roho wa Mungu anatulinda. Roho wa Mungu anatutunza. Ukisubutu kunyosha mkono, unanyosha mkono kwa mtu ambaye ni hekalu la Mungu, ni nyumba ya Mungu. Kwa mwanadamu unaweza ukawa nyumba ya Mungu, Mungu anakaa ndani yako. Kwa maana ukitembea ni Mungu anatembea. Ukiishi ni Mungu anaishi. Ukiamua maamuzi mengine kwenye maombi, ni Mungu ameamua kila kitu na kinatendeka. Ukiamua kuwalaza wachawi usingizi, watalala usingizi kwa sababu umeamua, mwana wa Mungu. Na tangu mwanzo mwana wa Mungu alikuwa akisema kitu ndivyo kinavyokuwa. Pokea mamlaka ya kuingia ndani ya Yesu Kristo ili uwe na mamlaka ya kusema kitu kitakachokuwa. Ndio maana unakuta hata wachawi wao wanawanenea watu maneno. Wakiwanenea watu maneno, maneno hayo yanakuja kuwa kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchawi anaanza kusema tuone kama utafanikiwa, na unakuta maisha yako yanakuwa ni maisha ya kutokufanikiwa. Kwa nini? Kuna neno amelisema huyu kwa kutumia nguvu za kichawi, lakini sisi tunayo mamlaka, ni wana wa Mungu, tunaweza kutamka kuwalaza wachawi na wakalala. Kwa nini? Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Roho wa Mungu ndiyo Mungu mwenyewe. Kwa ukimpokea Yesu Kristo na ukakaa katika sheria na mapenzi ya Mungu, na kuhakikishia kwa mujibu wa neno la Mungu, hakuna uchawi utakaofanyika juu yako, hakuna uganga utakaofanyika juu yako. Pengine kuna watu tayari wameshakuloga, pengine kuna wachawi tayari washatamka mabaya juu yako. Niko mahali hapa kama mwana wa Mungu, na nena kama mahali hapa, nikinena mahali hapa kama Mungu alivyotaka iwe. Nasema kwa damu, kila Ulozi ambao wameutamka juu yako na utengua kwa damu ya mwana kondoo, na utengua kwa damu ya mwana kondoo. Nasema unayenisikiliza, pengine wamesema hautazaa kabisa, pengine wamesema hautafanikiwa kabisa, pengine wamesema hautaolewa kabisa, pengine wamesema hautajenga nyumba, pengine wametamka maneno mabaya juu yako. Nimesimama kwenye madhabahu hii ya Nambari One Production, natengua kwa damu ya mwana kondoo, ninatengua kwa damu ya mwana kondoo kila lililotamkwa na wachawi. Ninasimama kama mwana wa Mungu mahali hapa nikiwa duniani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pengine wametamka laana juu yako, pengine unatembea kwenye laana za uchawi, pengine unatembea kwenye laana ya mizimu kwenye ukoo. Ninatamka kwenye ulimwengu roho katika jina la Yesu, laana uliyotamkiwa ya kuachika, laana uliyotamkiwa ya kutokuzaa, laana uliyotamkiwa ya kutokujenga nyumba, laana ya umaskini walioitamka juu yako, ninasimama kama mwana wa Mungu nikiwa kwenye madhabahu hii, ninatamka kwa jina Yesu. Unanitazama, unayenisikiliza, kwa jina la Yesu Kristo, naachilia neema ya kiungu, naachilia nguvu ya kiungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Imeandikwa, naye alitukomboa katika nguvu za giza na kutuhamisha. Ninaamuru na kuhamisha uliye kwenye magonjwa, uliye kwenye kitanda, uliye popote pale, uliyefungwa kwenye nyumba ya kufungwa, uliyefungwa kwenye biashara, uliyefungwa kwenye kazi, na kuhamisha kwenye ulimwengu roho. Naachilia nguvu kwa damu ya mwana kondoo. Wewe unayetazama, wewe unayetazama kwenye simu, wewe unayenitazama kwenye simu, wewe unayenitazama popote pale, na agiza nguvu na ikuingie kukuhamisha kutoka utumwani kwa damu ya mwana na kuvika mamlaka katika jina la Yesu. Haleluya. Tumeona hapa kwenye Biblia tangu mwanzo Adamu wa kwanza alipokuwa anazungumza, Adamu wa kwanza alipokuwa ameumbwa, Mungu anamwambia kwamba zaeni mkaongezeke, akawabarikia. Kwa baraka inaambatana na kuzaa. Baraka inashikamana na kuzaa. Kwa unakuta kwenye maisha yako hauzai, kwenye maisha yako hakuna kitu kafanya kikazalika kikaongezeka. Unajikuta ni mtu pale pale. Ukianza biashara haizai, ukijaribu hiki akizai, ukianza uchumba hauzai, ukipata mume pamoja bado hauzai, unaanza genge la nyanya hauzai. Nataka nikwambie, Mungu ametuumbia kufanikiwa katika kila neno, lakini yupo adui ambaye yeye kazi yake ni kuiba ile mamlaka ambayo Mungu ametuwekea, ni kuiba ile baraka ambayo Mungu ametuwekea. Ninalo neno nalitamka leo tena kwa jina la Yesu Kristo. Popote shetani amekaa kwenye maisha yako, mahali popote shetani amenyang'anya baraka yako, ninaagiza kwa damu ya mwana kondoo, ninaamuru kwa jina Yesu neema ya kuzaa sasa kwenye maisha yako. Ninaachilia neema ya kuzaa, neema ya kuzaa kwenye maisha yako. Uzae kwenye biashara, uzae kwenye mashamba, uzae kwenye kampuni. Unayenisikiliza, kwa damu ya mwana kondoo na unayeamini maneno haya, ninaamuru zaa kwenye biashara, naamuru zaa kwa damu ya mwana kondoo. Navuvia neema ya kuzaa kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua biashara yako izae, nafungua ndoa yako izae, nafungua kazi yako izae, nafungua kampuni yako izae katika jina la Yesu. Nazungumza kama mwana wa Mungu. Popote ulikuwa umezibwa, popote ulikuwa unashindwa kwenda, popote adui amekuzinga, popote adui amekushikilia, popote wamesema hautavuka, natamka kwenye ulimwengu roho, njia ionekane kwenye maisha yako. Nasema njia ionekane kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nalibariki jina lako Bwana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikiliza nikwambie mpendwa, sikiliza nikwambie mpendwa, utavuka ukiyasikiliza maneno haya ninayokuambia. Hautabaki kama ulivyo ukisikiza maneno haya ninayokuambia. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo wa Biblia, tunapoishi sisi kama wana wa Mungu, tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe wana. Inakuwaje wanakuloga wewe mwana wa Mungu? Inakuwaje wanakuchawia na inafanikiwa wakuchawie mwana wa Mungu? Wewe ambaye ni mwana wa Mungu, inakuwaje? Sikiliza, pengine hujajua haki zako zilizoandikwa kwenye neno la Mungu. Pengine hujajua linalokustahili kukupata wewe lilopo kwenye neno la Mungu. Lakini ukitambua haki zako za msingi zilizopo ndani ya neno la Mungu, haubaki kama ulivyo. Ukianza kitu kidogo lazima kipande kwenda juu. Tunakataa kushuka chini, wana wa Mungu, tuendelee kwenda juu. Mpaka sasa hivi watu wameweka kwenye rekodi zao kwamba walokole ni watu ambao masikini, waliomwamini Yesu Kristo ni watu ambao hawana kitu, Yesu Kristo ni watu wa njaa sana. Haikuwa hivyo, haikuwa hivyo kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Tumeumbiwa kufanikiwa. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo wa Biblia, Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona ni mwanzo kabisa Mungu ameziumba mbingu na nchi. Lakini Biblia inasema cha kwanza kwenye hiyo mbingu na nchi aliyokuwa ameumba, cha kwanza kabisa nchi ilikuwa ukiwa. Tena nchi ilikuwa utupu na giza palikuwa hapana kitu kingine. Palikuwa hapana kitu kingine. Pana giza, pana utupu, pana ukiwa. Kimsingi ukiwa sio kitu kizuri, giza sio kitu kizuri, utupu sio kitu kizuri. Lakini kwenye maisha yako wewe kama mwana wa Mungu, giza ndio limetanda kwenye maisha yako, ukiwa ndio umetawala kwenye maisha yako, utupu ndio, au utupu hauna chochote kwenye maisha yako. Unawaza nini hapo? Lakini tunamwona Mungu jinsi alivyo. Alipoona kuna giza, alipoona kuna utupu, alipoona ana chochote, ana chochote. Na pengine unaponisikiliza sasa hivi hauna chochote, ulikuwa na mtaji hauna mtaji tena, ulikuwa na biashara hauna chochote tena, ulikuwa na kazi hauna kazi tena, ulishafukuzwa kazi, walishakutumbua, hauna chochote hapo ulipo, huko mtupu na wewe ni mkiwa hapo ulipo. Sikiliza, ilitokea upande wa Mungu wetu ambaye sisi ni wana wa Mungu, ilitokea kwake, alikuwa ukiwa, kulikuwa na giza, kulikuwa na utupu. Kwenye mazingira ya namna hiyo ambaye giza limetanda, kwenye mazingira ya namna hiyo ambayo utupu umetawala, Mungu akasema na iwe nuru, nuru ikawa. Ina maana sisi silaha yetu ipo kwenye kutamka. Pamoja na kwamba unaona maisha yako hayaendi, pamoja na kwamba unaona kwamba ni giza limetawala kwenye maisha yako, una nafasi ya kuzungumza ukilitumia jina la Yesu kwamba naondoa huu ukiwa, kwamba naondoa hili giza, na nuru itatokea kwenye maisha yako, na nuru itatokea kwenye biashara unaoifanya, nuru itatokea kwenye ndoa iliyo tayari kufa. Nasema nuru itatokea. Mungu akasema iwe nuru, nuru ikawa, nuru ikawa, nuru ikawa. Natamka nuru kwenye maisha yako kwa damu ya mwana kondoo. Natamka nuru itokee kwenye kazi yako kwa damu ya mwana kondoo. Hata kama umetatanishwa, umekata tamaa, unaona huwezi tena, umekata tamaa, unaona hutafanikiwa tena, umekata tamaa, unaona hakuna msaada, hakuna mjomba, hakuna shangazi, yupo Yesu Kristo. Kinachokupasa wewe, ingia ndani ya Yesu Kristo. Anza kutamka sasa kwa kinywa chako kwamba kwenye maisha yangu naliondoa giza kwa damu ya Yesu. Anza kuondoa giza kwenye maisha yako na kutamkia unayenitazama, na kutamkia unayenisikiliza. Pengine upo kwenye ukiwa, pengine ulikuwa na mali, sasa hivi hauna kitu. Pengine ulikuwa unaenda kwa kasi, sasa hivi unarudi nyuma. Nisikilize, shetani yupo, anawinda baraka ambayo Mungu alikuwa amekuwekea. Anatafuta kile ambacho kinakufanya kuwa na amani ili usiwe na amani. Anatafuta kile kinachokufanya ufurahi ili usiwe na furaha tena. Nikwambie, neno la Mungu linaweza kukubadilisha. Yesu anakaa ndani ya wanadamu leo hii. Ukimpokea Yesu anakuja kukaa kwenye maisha yako leo hii, na tayari mwenendo wa maisha yako ukiwa kwenye maisha yako, ugumu na uzito, utupu utaondoka. Utakuwa ni mtu uliyejaa, utakuwa ni mtu uliyefanikiwa, utajaa kuomba, utajaa kumshukuru Mungu, utajaa kumtukuza Mungu. Pokea neema hiyo kwa damu ya Yesu. Pengine adui wameshikilia miguu yako usiende mbele. Pokea neema ya kutoka hapo ulipo. Pokea neema ya kutoka kwa jina la Yesu. Nataka niombe na wewe sasa. Naomba na wewe unanitazama, naomba na wewe unanisikiliza. Mungu alitumilikisha tangu mwanzo. Mungu alituita sisi ni watawala wa dunia tangu mwanzo. Imegeukeje tukawa watumwa? Imegeukeje tukawa ombaomba? Imegeukeje tukawa kukataliwa? Imegeukeje tukawa wa mikosi? Ninatamka kwenye ulimwengu roho. Pengine yuko mtu ananisikiliza lakini hajajua nafasi yake aliyopewa na Mungu, na kurudisha kwenye nafasi yako kwa damu ya mwana kondoo. Waliokunyang'anya Nafasi yako ya mamlaka, waliochanganya nafasi yako ya mafanikio, nafasi ya utawala, nafasi ya mali, nafasi ya biashara uliyenyang'anywa, natamka kurudishiwa kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, amemeza mali, lakini Bwana atatoa tumboni mwake, naye ataitapika tena kwa damu ya mwana kondoo. Kila ulichomeza kwa mwanamke huyu, kila ulichomeza kwa dada huyu, kila ulichomeza kwenye familia hii, tapika shetani kwa damu ya mwana kondoo. Naamuru tapika kwa damu ya mwana kondoo. Nasema tapika kwa damu ya mwana kondoo. Kwa mamlaka ya jina Yesu, natamka kwa ajili yako, baraka ya Mungu ikujie hapo ulipo, uzima wa Kristo ukujie hapo ulipo, neema ya Kristo ikujie hapo ulipo. Anza kufanikiwa tena, anza kubarikiwa. Naongea kama mwana wa Mungu niliyepewa dhamana na Bwana Yesu, niseme kwa niaba yake, naamuru kwa jina la Yesu, usiyetembea anza kutembea, usiyeona anza kuona kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Unaweza kushika skrini yako hapo sasa. Ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo. Kama una magonjwa shika skrini yako hiyo. Ninaagiza magonjwa yatoke, mashetani, vifungo, balaa, mikosi na ing'oa kwa damu ya Yesu. Natamka neema, natamka kufanikiwa, natamka ustawi kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Umrudishe mtu kutoka pale ambapo alikuwa ameibiwa baraka na aipokee baraka yake tena. Naona mafanikio kwako kwa jina la Yesu. Naona baraka ya Kristo kwako kwa jina la Yesu. Upige hatua tena. Kama kuna mtu ameshikiliwa na mizimu, ameshikiliwa na majoka, ameshikiliwa na mapepo, siku zote anaota anakimbizwa, siku zote anaota anatumikishwa, siku zote anaota anazikwa, ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo na kufungua kwenye ndoto mbaya na kufungua kwenye uharibifu wa adui. Tangu sasa pokea neema ya Roho Mtakatifu. Tangu sasa pokea mbaraka wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, na kubariki kwa damu ya mwana kondoo. Sante Bwana Yesu. Sante Mungu uliye hai. Kwa jina la Yesu, unayeamini haya na kuyasikiliza haya, hautabaki kama ulivyo. Neema ya Kristo tawale kwenye maisha yako. Nitakujia wakati mwingine tena, Mungu akinipa neema ya kufikishia ujumbe. Katika jina la Yesu ubarikiwe. Unaweza kunitafuta sasa kwa ushauri na maombezi. Utanipata kwa namba 07 65 91 98 90. 07 65 91 98 90. Tunapatikana kanisa la Sauti ya Ukombozi kwa Watu Wote hapa Ngara, nyuma ya shule ya msingi Mbinyange. Ukiuliza kanisa la Sauti ya Ukombozi kwa Watu Wote utafika. Tafute bodaboda yoyote, mtu yoyote atakufikisha kwenye kanisa la Sauti ya Ukombozi kwa Watu Wote. Mungu akubariki. Na wewe ambaye umesikia maneno haya, Mungu akubariki na amini hautabaki ulivyo, kwa jina la Yesu aliye hai. Shalom.